Ya Kenya Kwanza na Azimio yaliingia siku yake ya 23, kamati ikiendelea kupokea mapendekezo kutoka kwa makundi tofauti ikiwemo Kamati ya Mahusiano ya Vyama vya Kisiasa, wawakilishi kutoka Mlima Elgon, viongozi wa kidini na wawakilishi wa vijana. Kamati ya Mahusiano ya Vyama vya Kisiasa sasa inapendekeza marekebisho katika sheria ya mgao wa fedha wa vyama vya kisiasa, huku viongozi kutoka eneo la Sabaot wakipendekeza kuundwa kwa kaunti ya Mlima Elgon kwenye mapendekezo yao dhidi ya kipengee muhimu cha marekebisho katika tume ya mipaka kwa jumla kwenye vikao vya leo. Stanley Lugaria na utathmini wa taarifa hii.
Washikadau wakizidi kufika mbele ya Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ya Uwiano, leo ikiwa zamu ya Kamati ya Mahusiano ya Vyama vya Kisiasa, sasa wanapendekeza marekebisho katika sheria dhidi ya mgao wa fedha wa vyama vya kisiasa, huku mazungumzo yakizidi kuyagusia masuala muhimu ikiwemo marekebisho ya mipaka nchini, swala nyeti la urekebishaji wa tume ya IEBC na kuongezeka kwa gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine kama yalivyonukuliwa katika hoja tano zilizoko mbele ya kamati hiyo ya kitaifa.
Our issue is very basic. We are saying discipline in political parties. Political parties are the ones that are bringing democracy within the republic. We are requesting that we have timelines. In presidential elections, we have 14 days. In MPs, we have 60 days. No, no, 6 months. So we are saying the law should be changed so that we have timelines within which to finalize these disputes. And then we change the law a bit so that we can have a support and enhancement for political parties so that we don't have, like, so many political parties are complaining, their MPs, their MCAs have lined away from them.
Viongozi wa kidini sasa wanataka serikali kusitisha miradi mpya ya maendeleo ili kushughulikia donda sugu la hali ngumu ya maisha na kuwataka wanasiasa kuzingatia sheria na kanuni za vyama katika hoja inayogusia uaminifu kwa vyama vya kisiasa vilivyowaweka mamlakani.
Our plea, our submission here is that Kenyans must not be given these levies at the same time, because we all know the cost of living has gone so high and we need to cushion Kenyans from.
Wawakilishi kutoka Baraza la Kitaifa la Vijana walipata fursa ya kutetea pendekezo lao la kutaka kupitishwa kwa mswada wao kuwa sheria ili kuwawezesha kutetea matakwa yao, huku wakitaka kamati kushughulikia swala la ajira pamoja na ongezeko la gharama ya maisha lililokwamisha vijana.
So what we need to be able to give the youth of this country is an opportunity to represent themselves and also to be able to be part of the people who are making decisions for this country.
Aidha, viongozi kutoka eneo la Sabaot wamependekeza kuundwa kwa kaunti ya Mlima Elgon inayojumuisha maeneo bunge matatu ya Endebess, Sabaot na Mlima Elgon inayopatikana kwa mipaka ya kaunti mbili za Bungoma na Trans Nzoia.
Sisi kama watu wa Sabaot yetu ilikuwa ni kukuja tu kutoa maoni yetu kulingana na vile constitution inasema, na tukaeleza kwa hiyo legal framework na tukaeleza kwa political framework na vile kuko sahihi.
Mazungumzo ya uwiano yakizidi kuchukua mkondo kila uchao, siku ya 23 imeshuhudia viongozi husika wakifika mbele ya kamati hii leo, ikiwa zamu ya viongozi wa kidini na wale wa mkoa wa jamii ya Sabaoti ambao kwa pamoja sasa wanazidi kutomba na kuomba matakwa yao yaweze kupendekezwa na kufikiwa. Stanley Lugaria, Look Up TV, ukumbi wa Bomas, Nairobi.